E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole, Hamisa pamoja na Zuchu. Juma Lokole, Hamisa pamoja na Zuchu. Watu wamekuja na kugusia hapa kuhusiana na Zuchu kwa Juma Lokole baada ya Juma Lokole bwana kuwa amemposti Hamisa Mobetto na kudai kwamba alipendeza sana kule Dodoma. Sasa watu wamekuja hapa na kuanza kumshambulia kwamba mbona amewaposti kina Wema Sepetu, kina Hamisa Mobetto, lakini kwa nini hajamposti Zuchu? Huyu hapa anasema kwamba hata kama humpendi Zuchu lakini ndo alipendeza kuliko wasanii wote wa kike walioenda Dodoma. Hata kama humpendi Zuchu lakini Zuchu ndo alipendeza kuliko wasanii wote wa kike waliokwenda Dodoma. Yakasa kwamba acha uongo wewe, ogopa Mwenyezi Mungu, uongo uongo kabisa. Yakasa pia kwamba macho tunayo, kwa sasa kwamba uliona wapi mtu mfupi akapendeza kuliko watu warefu? Yakasa kwamba huo ni uongo. Anasema hujamuona Queen Masanja, anasema kwamba haujamuona wewe. Yakasa pia kwamba Hamisa afananishwi na huyo Zuchu. Kwa sababu kwamba kwani unalazimisha watu kuamini unachokiamini wewe. Anasema kwamba Zuchu alizidiwa hadi na Esma, kwamba Zuchu alizidiwa hadi na Asma. Yakasema pia kwamba wewe naye kuangalia hujui. Anasema kwamba si bora hata useme Maua Sama, maana alipendeza kuliko Zuchu. Kwa sababu kwamba huo ni uongo. Kwa sababu kwamba umeandika kinyume mbona? Kwa sababu kwamba wapi hakupendeza hata. Kwa sababu kwamba hebu kwenda huko. Ulimuona Hamisa, Elizabeth Michael, ulimuona Nandi. Yakasa kwamba nimelia sana. Zuchu mbona kama watu wote wamemkataa. Yakasa pia kwamba mama yako mfupi ndio huwa hapendezi kuliko watu warefu. Acha kujumuisha watu wengine. By the way, huyu hapa amemjibu aliyesema kwamba tunaanzaje kufananisha anasema kwamba lini mtu mfupi akapendeza kuliko mtu mrefu. Kwa hiyo anamaanisha kwamba Zuchu hawezi kupendeza kuliko Hamisa Mobetto kwa Zuchu ni mfupi kwa Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba umemchokonoa Zuchu we, sasa hivi Juma Lokole umeanza kujirudisha kwa Hamisa, mnafiki mkubwa wewe. Hamisa yuko timamu, hawezi hata kukujibu. Huyu akaja akasema pia kwamba do, umbea ni kazi kweli kweli. Juma Lokole kaona aanze kusifia maeksi wa mwamba. Huyu akaja akasema kwamba hatutaki shobo Juma Lokole. Anasema kwamba Hamisa ni kawaida yake. Anasema kwamba siku zote anajuaga kupendeza. Tutolee gundu lako hapa. By the way, watu wanaona kama Juma Lokole ameanza kusifia maex wa Diamond Platnumz kisa tu kumuumiza Zuchu, kwa sababu watu wanasema eti hilo ndo aga kimbilio lake Juma Lokole, kwamba akiona kwamba vita imekuwa ni ngumu kwa Zuchu anaanza kusifia maex. Yakasema pia kwamba huyu dada bwana ana mwili wa nguo, hata akivaa gunia waga anapendeza, Allah mtunze. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema Juma Lokole utakosa wa kukuzika mai wangu. Kwa sababu kwamba ni huzuni kwa, anasema kwamba mimi nina huzuni TikTok wame tufungia da. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema watoto wa mama Kizimkazi, ama jobless wa mama Kizimkazi, tupo kupata update hapa kwa Juma. Huyu akasema pia kwamba she the best of all time. Hamisa Mobetto, katoto changu kadamshi sana, simple, kwamba simple but sure. Yakasema pia kwamba haki Hamisa alipendeza kuliko wote walioenda hapo. Yakasema pia kwamba utundu wa kitandani. Yakasema pia kwamba ila Juma Lokole mnafiki sana wewe mzee baba. Huyu akaja akasema hisi amependeza kuliko wasanii wote. Huyu akasema kwamba vipi kuhusu Zuchu? Hasa kwamba Zuchu mwamba kabisa ila sijamuona. Kwa sababu kwamba mbona Juma Lokole hatukuoni na kijani? Anasema kwamba jiposti basi. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa ni maji. Huyu akasema kwamba Hamisa ni kama mafuta. Huyu akasema pia kwamba usipoyanywa utayaoga. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwenye swala la bajeti kwenye mavazi kwamba kwenye swala la bajeti kwenye vazi kwamba atukuchuaga muda Kujipangilia kwa sijui ana maana gani. Yakasema pia kwamba umemchokonoa ZUCHU we, sasa hivi unajirudisha tena kwa Hamisa, mnafiki wa kiwango cha juu sana wewe. Hamisa mama yuko timamu yule, hata comment yako tu hawezi hata kwamba hata comment yako asiguse, sijui ana maana gani huyo. Yakasema pia kwamba hajawahi mjibu Hamisa, anasema kwamba yule ni mwanamke na nusu na anajitambua, hawezi kumjibu Juma Lokole. Kwa sababu kwamba Juma Hamisa alialikwa na akaalikika, anasema kwamba anajua kuvaa sana mashallah. Kwa sababu kwamba kwa mavazi mwacheni tu, anasema kwamba waga hajuagi kutuangusha mafansi wake. Yakasema pia kwamba anasema kwamba kaenda kudanga tu huko hamna na eti hakuna cha maana. Huyu akasema pia kwamba huyo mkaka ni nani jamani? By the way hapa ameposti picha akiwa na meneja wake. Kwa sababu kwamba kapendeza sana, katuwakilisha vyema watu wa fashion. Kwa sababu kwamba yani katika watu maarufu huwa anapenda na wapenda wakihudhuria sehemu lazima vazi liendane na mwili, basi ni Mobeto na Gigi. Yakasema pia kwamba hajawahi kukosea huyu binti. Yakasema kwamba kapendeza sana, kwa sababu kwamba swala la kuvaa na kupendeza tuishampa asilimia zote. Kwa sababu kwamba sema kapendeza sana sio kapendeza. Yakasema pia kwamba unafiki pembeni kapendeza sana. Kwa sababu kwamba na uzuri pia unachangia. Juma Lokole ulimwandama sana huyu dada, ukamsema vibaya kwa kila kipindi Wasafi TV. Anasema kwamba hakukujibu akakuacha. Ukawachafua kwamba hakujibu akakuacha, umchafue utafute riziki yako. Sasa Mungu kakulipa kwa ZUCHU kile ulikuwa unamfanyia Hamisa, sasa karma imerudi kwako kwa jina la ZUCHU.